Bingwa wa 30 wa NBC Premier League. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, kabla hujaendelea, ubingwa huu wa msimu huu raha zake sio tu kuwa wa 30, raha zake kuna mtu wetu tulimkanda nje ndani, yaani goli 7. Wageni waalikwa, naomba tushuhudie goli zetu 7, hatujasahau.
Katika nafasi Maxi. Acha hiyo. Katika nafasi Kisafi hapa tarehe 5. Hivi ni kweli? Ndio.
Jukwaani ni kijani ni njano. Takali Diocho. Joseph Gede katika nafasi Gede akamchagua yule ndege kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Unaweza ukadhani ni Robert Lewandowski namna ambavyo ameupokea mpira nyuma ya mgongo wa walinzi wa Simba.
Saba oye! Saba oye! Sasa wakifikiri sherehe zimekwisha, eti tumetosheka, tukawatembezea mabango. Wageni waalikwa, naomba niwakumbushe mabango yetu tuliyoweka Dar es Salaam. 7-2 kasimama hapa, wakasema Yanga mnapenda sana sifa, yaani goli 7 mmetuwekea mpaka mabango. Tukawaambia nyie bado hamjasema, tukawaandalia supu tukawanywea. Tukulikumbushe supu yetu ya goli 5. Hatujasahau kitu.
Inatosha sasa.
Tosha. Haya, asante.
Ndugu wanachama, msimu wetu uliendelea kwa kuwa na shindano la CRDB Federation Cup 2023-24, na nithibitishe ya kwamba klabu yetu ilikuwa na mafanikio makubwa kwenye shindano hili. Tulicheza michezo mitano, hatukutoka sare wala hatukupoteza. Na kwa muktadha huo tukasimikwa kuwa mabingwa kwa mara ya 8 wa Federation Cup ambao mwaka huu imeanza kudhaminiwa na CRDB. Nichukue fursa hii Kulileta kwenu kombe la CRDB Federation Cup 2023/24.
Chini pale anakwenda kupiga dua pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Young Africans, timu kubwa, timu dume, timu ya kihistoria imefanya tena, ni mabingwa wa kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa mara tatu mfululizo. Wanayanga wamefurahi, wachezaji na benchi la ufundi wamefurahi, GSM na timu yake wamefurahi. Usiku wa miujiza, usiku wa ndoto nzito unamalizika kwa Yanga kuchukua.